Karume ndiyo mtu wa kwanza wa Zanzibar kukataa muungano. Alianza kwenye hotuba za Zanzibar na kuambieni Wazanzibari, muungano kama koti, msiwe na wasiwasi, likikubana unalivunja, unalivua. Nyerere akaanza kupata signs, kasema hivyo sasa. Katumwa mjumbe kwenda kwa Karume kumpelekea maneno ya kifidhuli. Nyerere kamtuma mjumbe, amekwenda Zanzibar, bwana, nimetumwa na Nyerere, wewe hivi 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 hivi. Mjumbe akapewa majibu, nimesikia, mwambie Nyerere nimesikia, lakini mwambie amri yake yeye inaishia Chumbe, Chumbe ndo mwisho, huku ni mimi. Kamwambie bwana, anasema yeye huko ni yeye. Sasa marehemu Karume sasa amejitayarisha, viongozi waandamizi wa Zanzibar amewaambia warudi nyumbani, wamerudi. Anawaambia visiwani kunatokea jambo kubwa sana, kubwa. Sasa watu wamekaa tension kuona nini kinatokea. Kubwa lililotokea sio Karume kuuawa. Hili ndo alituambia tukae standby, alijua atauawa, maana waliambiwa jambo kubwa linatokea. Karume anasema njooni. Mkubwa mmoja anamuaga, ana kazi Dar es Salaam, anasema usiende, jambo kubwa linatokea Zanzibar. Jambo kubwa lenyewe Karume akauawa. Kumbe jambo kubwa Karume alikuwa anatarajia kulihutubia taifa, na ndani ya kulihutubia ni kutamka rasmi tumevunja muungano. Karume akauawa kabla hajatamka kuvunja muungano.